Wakati wote pressure inapokuja kwenye maisha ndio huwa inafunua wewe ni nani. Tukiwa wote tunacheka, hatujakanyagana, hatujajuana bado ni kina nani. Rais kama Stefano anapigwa mawe afu anasema Bwana usiwahesabie dhambi hii. Maana ile pressure ilikuwa na uwezo wa kusema chochote. Washushie moto. Bwana, watoto wao wasije kuona na mama zao. Sio haujasoma kwenye Yeremia kule anashusha laana za kutosha. Yaani kuna siku nilizisoma mpaka nikasema huyu jamaa hakuwa na huruma hata kidogo. Yaani laana anazoshusha ambazo unaona kabisa kwamba pressure ikishuka ni kama ndio kitu kitamu zaidi kukisema. Ndugu yako ana thamani kuliko pressure ambazo amekusababishia. Ndugu yako ana thamani. Sikia, awe anasali hapa au asali hapa, awe anaamini au aamini, mradi yeye ni nafsi inayoishi, ni mtu, ana thamani kuliko chochote unachokifikiri duniani kwamba kina thamani. Hivi unajua kinaweza kikafanyika kitu kidogo kikafunua pressure kubwa iliyomo ndani yako. Ukashangaa tu, unaweza kumchukia mtu kwamba kwa nini? Hasa kwa nini amempa vile viatu? Kwa nini? Kwa nini amempa vile viatu? Kwa nini asingempa yule? Kwa nini? Yaani ya kuona yule anachopea moja, amempa yule anapea tatu. Kwa nini amempa? Yaani unakuta unavuruga. Hichi kinachokuvuruga kinakufunua wewe. Yaani wewe ndivyo ulivyo. Sio kile kiatu. Shida sio kile kiatu. Ila lile tukio limeletwa ili wewe utokee kwamba wewe ni huyu hapa. Hasa ndio hiyo. Christian sio hii tunayokumbatiana, sijui unafanya nini, kwa neema, sio hiyo. Christian ni life. Na life ndio hiyo. Nikikukanyaga bado unaweza kunivumilia. Bado unaweza kuniona mimi ni ndugu yako. Bado tunaweza tukatembea pamoja. Bado unaweza ukanirejesha kwa upole. Nimekosea na umejua makosa yangu. Unaweza ukanirejesha kwa upole au utanianika. Kwa sababu baada ya kugundua makosa yangu, unachofanya unafanya nini? Una enjoy kugundua kwamba mimi Peter huaga nakoseaga hili. Kwa hiyo unaenda kumwambia bwana, ai, yani Peter bwana, ila tumuombee, ila tumuombee. Ila Peter bwana, yani anafanyaga hivi. Yani unajifanya unatanguliza maombi, sio maombi, unapeleka umbea. Kwa sababu ndio nia ya moyo wako kwamba huyu naye mzee Mika haujui chochote kuhusu Peter. Ina maana haujui kabisa mtumishi, haujasikia. Mambo yanaleta kanisa linakaa kwenye utoto siku zote.